Mfalme Lukila anatakiwa awe makini sana kwenye swala lake la upelelezi. Mtabiri hawezi kufanya hivyo. Amue.
Pole sana.
Nyeka, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu kwa kuokoa uhai wangu. Kumbe Mfalme Lukila alipanga njama ya kuniua. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kukupa nguvu na imani ya kunionea huruma mimi.
Usijali. Yote ni mapito ya dunia. Mungu ndivyo alivyotuumba, kwenye raha na kwenye shida pia. Sawa?
Sawa. Na Mungu naamini hakupanga mimi kufa. Na ndio maana kuna kitu kiliingia katika nafsi yako kikaona acha uje uniokoe. Nimefurahi sana na nakuahidi sintokusahau katika maisha yangu kwa hichi ambacho umekifanya juu ya kuokoa maisha yangu.
Pole sana mtabiri. Kukutana mimi na wewe ni Mungu tu. Shika hili ua. Linamaanisha amani na upendo. Moyo wako ukajae upendo, usijae chuki wala hasira. Tabasamu basi.
Ila kitu ambacho watu hawafahamu, wanataka kumuua mtu ambaye sio na hatia, wanataka kumuua mtu asiyekuwa na makosa. Nakupa siri hii, sisi tumezaliwa mapacha.
Umezaliwa mapacha?
Na mwenzangu ni mtu mkubwa sana katika ngome yake, ni mfalme. Na historia yake alishawahi kufika katika ngome yetu kwa niaba ya kumtafuta mke wake. Sasa baada ya kuingia huku ndipo watu wakaanza kumfananisha na mimi. Lakini kipindi hicho na mimi nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda katika ngome yake. Kuna watu walinifananisha na yeye. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo matokeo yote yanayofanyika hapa ni makosa aliyofanya mfalme,
Pole sana mtabiri. Kumbe wangemuua mtu ambaye hana hatia.
na mpaka sasa hivi namtafuta mtu asiyekuwa na hatia.
Pole sana.
Asante.
Yaani sina neno lingine zaidi ya kukwambia pole.
Na mimi sina neno lingine zaidi ya kusema, nakushukuru sana, maana siku ya leo ilikuwa siku ya kufa kwangu.
Pole.
Hivi mshirika mwenzangu, hivi kale katoto na yule mfalme wanatutafutia nini sisi?
Hapo kutakuwa kuna kitu anatutafuta. So bure, hatujui, tutakomesha.
Hawatujui vizuri. Huyo mfalme atakuja kutuletea matatizo.
Ni kweli atatuletea matatizo tusipomwangalia vizuri kwa makini.
Hivi tumfanye nini?
Cha kumfanya
Iheshimiwe
iheshimiwe
Ardhi,
na mbingu pia.
na mbingu pia.
habari za nyumbani.
Salamu.
Nyinyi mnataka mfundishwe namna gani? Mafunzo yote mliopewa bado mnakuwa hamuelewi. Hivi kwa nini mmekuwa ni watu wa kukosea kila wakati? Yale maji ya maiti pamoja na ufuo. Zile ndo zilikuwa kinga zenu za kukupatieni nguvu. Leo mmepoteza.
Tusamee mkuu.
Na wewe uwezo wako wote umefeli.
Tusamee mkuu.
Mmeshindwa hata kutumia nguvu za ziada kupambana mweze kushinda.
Mkuu, yule mtoto ni kigongo. Hatukujipanga kwa mapambano. Na kingine alituwai.
Nachotaka mwende tena mkatafute maji ya maiti mlete hapa. Mimi nitajua cha kuongezea.
Mkuu tena.
Acheni uoga. Kazi si mmechagua wenyewe ya uwanga. Sasa mnachoogopa nini?
Tusamee mkuu.
Hamjisikii raha usiku. Lengo langu muongeze nguvu. Haya, mwende.
Sawa.
Unanielewa? Mwende. Haya.
Wewe binti, unafanya nini hapa?
Nimekuja kutafuta kuni.
Hujafanikiwa kumuona mtabiri sehemu yoyote ile au mahali hapa?
Hapana. Sijamuona.
Haya basi, tumetumwa na mfalme tumtafute mtabiri. Kokote pale utapomwona, naomba tupe taarifa.
Sawa, mimi sijabahatika kumuona.
Hujamuona kweli?
Ndiyo. Mtabiri! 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 Walinzi wanakutafuta.
Wananitafuta?
Ndiyo. Tukimbie, fanya haraka mtabiri.
Wako wapi?
Mtabiri, tukimbie, wapo humu msituni.
Ina maana mfalme amepoteza kabisa imani na mimi, eh?
Mtabiri, twende. Nimewakuta huko polini wanakutafuta. Mtabiri, twende huku. Twende huku mtabiri. Huku, huku mimi nimeona, tupite huku huku. Mtabiri, twende.
Maeneo gani umeona?
Mtabiri, kimbia, kimbia mtabiri.
Hatuwezi kuonekana. Hatuwezi kuonekana.
Mtabiri tembea.
Vipi?
Safi.
Umefanikiwa kumuona? Ah!
Bialo. Nilikuwa ninawaza ndugu yangu.
Wazo gani Madinga?
Tumemtafuta mtabiri kila kona pande hii, lakini hatujafanikiwa kumuona. Na licha tu ya kufanikiwa kumuona, lakini hatujafanikiwa kuona hata kipande cha nguo yake. Unaonaje tukienda kwa mfalme na kwenda kumwambia kwamba tumefeli zoezi lake lilotupa?
Ni wazo zuri Madinga, bila kuchelewa. Twende kwa mfalme.
Wewe mama, simama hapo. Mama mtabiri. Na umefanya kazi kubwa sana ya kuficha mwana mtabiri. Sasa basi, naomba uniambie mwana mtabiri yuko wapi? Na kama ukidanganya, basi ni adhabu kubwa sana itakukuta.
Fanya haraka sana utuambie mtabiri yuko wapi.
Wanangu, hivi ninavyowaambia mimi na uchungu sana na mwanangu. Na wiki na kitu sijamtia katika macho yangu mwanangu. Naomba mniache, maana na uchungu mkubwa sana katika moyo wangu.
Ah, mimi nimechoka bwana. Ah. Mimi naomba nikuache, narudi nyumbani.
Sasa unataka uende nyumbani. Tatizo nini?
Mimi njaa inaniuma, nataka niende nyumbani.
Sasa tatizo ni njaa au kuna tatizo lingine?
Hilo hilo.
Wewe unapotaka kwenda nyumbani na wakati wewe ndio faraja yangu. Ukiwa porini na mimi najisikia faraja.
Mimi nishazoea maneno yako.
Nyeka. Nyeka.
Be.
Napata faraja kukuona Nyeka. Leo unataka uende. Tatizo ni njaa.
Ndio.
Kwa hiyo ukila, kwa hiyo unaniahidi hutaondoka.
Eh.
Haya Nyeka. Acha tufanye mpango upate chakula. Sawa? Nyeka. Chakula hichi hapa.
Ui. Umenistua.
Haya chakula. Tena matunda mazuri kabisa. Umefurahia?
Ngoja kwanza nile. Tutaongea wengine baadaye.
Haya. Nilishe sana mimi nile. Nipe na mimi nile.
Ungekuja kwanza mimi nile, mwenzio mimi nina njaa.
Ah, na wewe.
Hapana kwa kweli. Nina njaa sana.
Nipe basi hata kidogo na mimi nile. Tulikuwa pote huko porini tu tuna. Kwa mimi unanitishia tu. Au mimi sifai kula?
Utakula kwa macho.
Kwa nile kwa macho.
Leo unakula kwa macho.
Una haya mtoto mzuri wewe.
Hem, subiri kwanza. Hem, ngoja nikuulize kwanza. Hivi kama uliweza kunyoosha mkono na chakula kikaja, kwa nini hujaweza kujisaidia kule porini?
Ili atimie, lazima binadamu nao wape nafasi. Na huwezi kuwa mfalme bila kupitia misukosuko. Na naamini tu haya yote yatapita.
Sawa. Mungu akusaidie mtabiri wangu. Naamini utafanikisha hili.
Na kwa kuwa upo na mimi, kila kitu utakifahamu.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama porini, tunauana tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani, tunauana tunauana kwa nini?